Hapa juzi kati stori za Queen Darleen kuachwa na mwanaume wake ambaye anaitwa Isiaka zilikuwa ni stori ambazo pia zimetrendi sana na zilikuwa ni stori zilizomnyong'onyesha sana Queen Darleen, ambapo ikapelekea hatua mpaka Queen Darleen akawa amepotea hata kwenye game, akawa yupo kimya kwenye game, na ikasemekana kwamba Queen Darleen amepata mpaka msongo wa mawazo. Unajua Queen Darleen ni mke wa pili. Sasa huyu bwana Isaka akawa amemwacha bwana Isiaka na kwenda pia kwa mke wake wa kwanza, ambapo unakumbuka Queen Darleen alikuwa ni mwanamke wa bwana Isiaka wa kwanza kupata mtoto, ambapo mke wake wa kwanza yule mwana alikuwa hana mtoto, ila mtoto akampata mbeleni baada ya Queen Darleen kupata mtoto wake ambaye anaitwa Barkis. Sasa baada ya mwanamke wa mwamba yule mke wake wa kwanza kupata mtoto, ni kama vile mshikaji akawa amerejesha majeshi, amearudisha majeshi kwa Sabra Mami the Brand. Sabra ambavyo pia alikuwa anajiita mtandaoni, alikuwa anajiita Sabra Mami the Brand ambaye ni mama yake na Batsam, ambapo Isiaka sasa na watoto wawili, yani Barkis ambaye ni mtoto wa Queen Darleen pamoja na Batsam mtoto wa Bi Sabra. Sasa unaambiwa baada ya Bi Sabra kupata mtoto, mshikaji akaamua pia kurudi kwa mke wake wa kwanza na kumwacha Queen Darleen, kitu ambacho pia kilipelekea Queen Darleen kuweza kupoteana sana na kujisikia vibaya sana baada ya hayo yote kutokea, na ikapelekea hatua pia watu wakaanza kuhusisha kwamba Queen Darleen mpaka ameshuka kwenye game kwa sababu ya huyo bwana kwenda kurudi kwa mke wake. Unajua ni kitu fulani ambacho pia kinakata sana na kikamkata sana Queen Darleen, akawa amepoteana mazima. Sasa the new story sasa hivi ni kwamba Mwamba tena amerudi kwa Queen Darleen, ambapo baada ya Queen Darleen pia kuhaso kwa muda mrefu sana, baada ya Queen Darleen pia kuhangaika miaka mingi, sasa unaambiwa mchizi ameamua kurudi huku tena kwa Queen Darleen, ambapo Queen Darleen naye ameanza kuposti vijembe vikienda pia moja kwa moja kwa huyo mke mwenzake ambaye walikuwa wanatupiana maneno muda mrefu sana. Sasa Mwamba huyo hapa, Mwamba amerudi tena kwa Queen Darleen, na baada pia kurejesha majeshi amerudisha pia, na unaambiwa pia amefuta picha zote za mke wake wa kwanza. Unajua amefuta picha zote za mke wa kwanza na amerudisha picha za mke wa pili, na yeye pia kwa mara nyingine tena ni kama tisa imegeuka kuwa sita kutokea kwake Queen Darleen, ambapo inaonekana pia anaimba kwenye hiyo video clip. Kuna wimbo ambao anaimba ambao ni wa taarabu na ni kijembe pia kwa mke mwenzake ambaye sasa hivi na yeye ameachwa kama ambavyo alikuwa ameachwa kwa mara ya kwanza kabisa. So watu wameendelea kuongea vitu vya tofauti tofauti kutokana pia na haya ambayo pia yanatokea, na hii ni vita ya kimapenzi, vita ya kimapenzi ambayo inawahusu watu wawili na mtu watatu pia ambaye ni bwana Isiaka mwenyewe ambaye ni baba Balkis pamoja na baba Batsam, ambaye Batsam ni mtoto wa Sabra, lakini pia Balkis ni mtoto wa Queen Darleen. Sasa vita hii ya mapenzi inawakutanisha hawa wawili, Bi Sabra ambaye pia ni mke wa kwanza wa Isiaka pamoja na Queen Darleen ambaye ni mke wa pili. Sasa amefurahia sana Queen Darleen kutokana pia na haya ambayo yametokea baada ya mume kurudi kwake, na sasa pia ameanza kuweka vijembe na kuimba vijembe kwenye mitandao yake ya kijamii. Imefika hatua sasa anatamba kwamba bwana amerudi, na bwana amerudi pia akiwa na hali ya kutosha kabisa. Umeachwa bila sababu ya aina yoyote ile pale. Na kilichomfurahisha zaidi Queen Darleen ni huyu bwana Isiaka kwenda kufuta picha za mke wake wa kwanza zote ambazo amewahi kuziposti kwenye Instagram akaunti yake. Sasa wananchi pia nao hawajawahi kubaki mbali na hawajawahi kubaki nyuma hata hivyo, unajua. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Official Kigenda amecomment hivi, ukewenza ni vita vya Ukraine na China, sema tu watu hawajui. Ndio kitu ambacho pia amekiandika. Alafu D Lin ameandika bwana mwenyewe karudi na makende tu, mia hana. Yani ni kwamba mshikaji Isiaka sasa hivi hana chochote na amerudi pia kwa Queen Darleen. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Mwanaisa yeye amecomment kwamba huyu Isiaka huyu ana mtoto wa peke yake, unaoa wake alafu pia huwawezi. Lo, ndio kitu ambacho pia amekicomment kwamba Isiaka hawawezi wake wawili Alafu pia ameoa. Lakini pia Ngaisi amecomment kwamba siatulie sasa, mbona kama yendo anahangaika, yani kwamba Queen Darleen ndo anahangaika baada ya haya yote kutokea, baada ya kuona pia anaposti kuimba vijembe, anaambiwa pia atulie tu. Lakini pia kuna huyu anaitwa Chele Mageresi anasema mpaka nimeenda kushuhudia zimefutwa kweli, yani kweli picha zimefutwa. Lakini pia nimeona comment ya unique_poshi amecomment kwamba huyu naye bwana si hana mbele wala nyuma, unajitapa na bwana unayemlea ovyo sana. Yani kwamba bwana Isiaka analelewa na Queen Darleen na Queen Darleen ndo ambaye anamlea Isiaka. Sasa bado anaendelea kutamba na mtu ambaye anamlea. Du, makubwa yanaibuka. Alafu pia nimeona Nesi_Agi amecomment ukewenza ni kazi jamani, unajua zile. Alafu Chuna Chuna yeye amecomment kwamba dawa zikaisha kwa mke mkubwa, anafuta picha za mke mkubwa anaweka za mdogo, anarudi kwa mdogo, zikiisha kwa mdogo tena anarudi kwa mkubwa na life inasonga. Chungeni msikorogeke kabisa kuwa machizi. Yani unajua ni kwamba chunge asije wachunge wasije wakamkoroga kabisa, mwisho wa siku bwana akabaki kuwa chizi, alafu wote wakajikuta pia wamekosa kile ambacho walikuwa wanatamani kukipata, unajua zile. Yeah. Lakini pia Aisha Ali yeye amecomment kwamba huyo mume mwenyewe hajielewi, tabia kama za Kanithi. Ndio kitu ambacho pia amekicomment. Stylish by Annie yeye amecomment kwamba lingetokea familia yenye adabu wala lisingekuwa hivyo, akimaanisha kwamba familia hii haina adabu kabisa, unajua zile. Afu Official Sekela yeye amecomment kwamba kazi ni ngumu hii ya kugombania bwana, afu akaweka na emoji ya kucheka. Alafu pia nimeona kuna huyu anaitwa Mwanahamisi Rashid yeye amecomment kwamba mume mwenyewe kende tupu, afadhali mke mkubwa mpambanaji anajiingizia. Haya mwenzangu na mziki umekushinda, walea huyo bwana hajiwezi kwa bi mkubwa, atarudi tu, msubiri wa tamba. Lakini Sabra Mami the Brand kiboko wa tashtiti, sura itakupauka tena na nampenda balaa. Yani kwamba anamuelewa sana Sabra Mami the Brand kuliko pia ambavyo anamuelewa Queen Darleen. Na huyo ni fans ambaye amesema kwamba bwana mwenyewe sasa hivi pia hana kitu na amerudi kwako, na mwisho wa siku wewe unamlea, lakini kama muziki umekupiga pingu hivi, umekupiga chini, alafu mwisho wa siku pia bado unahangaika kumlea bwana. Yani ni kama vile pia ameamua kumtahadharisha Queen Darleen kwamba na bado tu atarudi kwa mke wake, kwa sababu Sabra ni fighter, anapambana mwenyewe, unajua. Lakini pia nimeona Abdi Hadija yeye amecomment kwamba huyu naye sijui ni limbukeni wa mapenzi, kitu kidogo mtandaoni ka ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia kuna huyu mwingine ana comment hapa anaitwa Hilda Kilale amesema hapo ameumia mwanaume, kila mtu anamhangaikia, atakuwa ni chizi sana. Anasema ambaye anaumia hapo ni mwanaume, kila mtu anamhangaikia na atakuwa chizi sasa, unajua. Lakini pia Uwima yeye amecomment kwamba mke mkubwa thubutu, tutizame tu huyo bwana hana lolote, mbona anahangaika sasa? Ni kitu ambacho pia yeye ameweza kukicomment kwamba bwana anahangaika tu, anapata mahangaiko ya huku na kule kutokana pia na haya ambayo yanaendelea. So mwamba kama ameshindwa kabisa pia kuvumilia kubaki kule kwa bi mkubwa, na ameamua pia kurudi kwa Queen Darleen ambaye pia ndo bi mdogo ambaye ana mtoto wake wa kwanza ambaye mtoto huyu anaitwa Balkis na mambo mengine kaa hizo hapo. Yo man, hii hapa ni Marjo Media, unaitazama na unaifuatilia vizuri kabisa. Mimi naitwa Mshamari Toto.